Katika kuhakikisha kuwa Tanzania inafanikiwa katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, kamati ya Tume ya Mipango ya Taifa ikiongozwa na mjumbe wake Dr. Asha-Rose Migiro imegonga hodi nyumbani kwa mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Cleopa David Msuya, kwa lengo la kupata maoni kuhusiana na utekelezaji wa dira hiyo. Akizungumza wakati wa kikao maalum kilichofanyika nyumbani kwake Upanga jijini Dar es Salaam, Dr. Asha-Rose Migiro amemwomba Mheshimiwa Cleopa Msuya kuwapa nasaha zake ili ziwasaidie katika utekelezaji wa mpango huo.
Wakati ule ulitupa mawazo yako ya awali wakati tupo katika hatua za mwanzo za kuandaa dira. Ulitupa baadhi ya mawazo, tumetoka wapi, tulikuwa wapi, mipango yetu imekwendaje, na sasa hivi tujipange vipi. Tumefanya kazi ile, tumechambua yale ambayo ulituambia, na leo hii tuliona iko haja ya kurudi kwako kukwambia kwa ufupi nini tumefanya ili tuendelee kuchota kutoka kwenye hazina yako. Sasa baada ya kazi ile ya awali, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, tumeona tunahitaji Mtanzania wa aina fulani ifikapo 2050. Kuwe na Mtanzania ambaye ameelimika, kuna kusoma na kuelimika. Anaweza amesoma na cheti, lakini awe ameelimika, awe na stadi, awe anajiamini, awe ni mtu shindani, akiweka mahali anaweza akashindana na watu wa mataifa mengine. Hiyo ndio sura kuu ya Mtanzania tunayemtaka 2050. Sasa baada ya kumtaja Mtanzania tunayemfikiria, tutakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utupe nasaha zako, labda kuna kitu unataka kuongeza, Mtanzania huyu aweje?
Akitoa maoni yake Mheshimiwa Cleopa Msuya kuhusiana na utekelezaji wa dira hiyo amesema.
Hii dhana ya dira, dhana ya mipango si jambo jipya katika dunia zote na nchi zote wanayo.
Ndio. Ndio.
Tukirudi hapa nyumbani, mara baada ya uhuru tulikuwa na nchi inaitwa Tanganyika. Uongozi wa serikali ya wakati ule ilikuwa tano. Wakasema tunapambana na magonjwa matatizo matatu: umaskini, maradhi na ulevi.
Ndio.
Baada ya hapo wenzetu kule Zanzibar wakapambana katika mapinduzi, nao walikuwa na ya kwao. Baadaye tukaungana. Kwa hiyo kwa jumla hii nchi ungesema ni nchi mbili ambazo ziliungana na kuzaliwa ikiwa na malengo ambayo yaliwekwa tangu mwanzo na waasisi wake.
Ndio.
Sasa nimpongezeni ninyi wote na timu yenu huko kwamba mmekabidhiwa na hili jukumu la kujaribu kutazama huko mbele kwamba hivi tukifika 2050 tutakuwa nini,
Ndio.
na mnazungumza lugha ya Mtanzania. Sasa kisiasa, na hasa kwako wewe kwa sababu ulikuwa balozi, na kinchi, actually kutazama huyo Mtanzania wakati huo ni moja, lakini kubwa ni nchi yenyewe, mnataka mchukue nafasi gani katika dunia? Maana kama hatuwi na hili hii ya kuzungumza kwamba tupate pesa za kutosha na nini, mnaweza kupata, lakini bado ikawa ni nchi ambayo watu hawana furaha, au mkawa na matatizo ya nchi za jirani wanamuoneeni. Kwa hiyo kazi ambayo imeombwa upande mmoja ni hii inahusu raia wetu sisi, lakini kazi ya pili ni global, kwamba kwa sababu dunia hii sasa ina mataifa mengi na kila taifa lina ambition zake, mnajihami namna gani msije mkamezwe na wale wenye nia ya kummezeni.
Ndio.
Mifano hii ambayo tumejifunza wakati wa elimu, nafikiri baadhi yenu mmesoma na mimi nilisoma. 1885 wazungu walikaa wakagawana Afrika, kila mtu akachukua pande lake.
Ndio.
Hao hawakuwa driven na kwamba huyu mtu anaitwa Tanganyika au Deutsche East Africa awe namna gani. Kila mtu alikuwa anataka achume. Waportugizi hivyo hivyo, Waspanish hivyo hivyo, Wafaransa hivyo hivyo. Na leo mkitazama tazama what is happening, ni yale yale, wamegeuka kwa njia zingine, wanajaribu kupata manufaa yale kwa faida yao kule nyumbani. Sisi na Zanzibar ni nchi moja. Je, wenzetu visiwani na sisi huku bara wanaita Tanzania bara, malengo yetu ni yale yale au kila mtu anayo kwake? Nasema hivi maana kama lengo ni kukusanya nguvu na kushirikiana, kuna haja ya kuanisha his goals za UN, Refugee Committee, African Union, East African Community, SADC na sisi pande zote mbili za muungano tuwe na lengo moja. Kama haziko political na ninyi museme. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kwamba mna kazi kubwa ya kuset direction na nini kifanyike, not only kumnufaisha Mtanzania, lakini nchi yetu katika jumuiya ya mataifa mengine duniani. Katika hilo tuweze kuweza kuswim na kuuza na kufanya exchanges zote ambazo zitatuimarisha on equal footing.
Kama ulivyosema, kama hamna utawala bora, hamwezi hata kujenga uchumi stamilivu, hamwezi, kwa sababu mtaachia watu wengine.
Yeah. Ni kazi bure tu. Ndio.
Kuna swala la kuangalia hata siasa za kikanda na za kimataifa.
Ndio.
Geopolitics ni mojawapo ya mambo ambayo tunasema dira yetu iweze kuwa na sehemu ya kuwa tunachambua geopolitics kwa wakati wote.
Ndio. Ndio.
Kama ulivyosema, tusije tukamezwa, tusije tukavamiwa, lakini tukajua kwamba hata siasa tunazoziona zinatokea nje zitakuwa na athari kwetu sisi. Kwa hiyo nataka kuhakikishia na sisi tunapata nguvu sana kwamba ule mhimili wa good governance, peace, security, stability, haya yote ndiyo yanabeba maeneo haya mengine. Bila ya governance hatuwezi kusogea popote.
Vizuri.
Kwa hiyo hiyo tumelichukua kama ni lile eneo linabeba kila kitu. Mkishaweka vizuri hapa, mtakuwa mmeketi kuangalia. Tumezungumza hapa mambo ya uchumi, tumezungumza mambo ya human development, lakini pia kuna eneo jingine sasa hivi ambalo hata sisi hapa tunashughulika nalo hapa ndani, lakini ukiangalia kwenye ngazi ya kimataifa liko kati kati ya maendeleo ya nchi yoyote pamoja na good governance. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya kulinda mazingira na kadhalika.
Ndio.
Haya yote yana sura kama walivyosema siasa ya ndani, lakini yana sura ya siasa ya kimataifa. Tumejipangaje kwenye swala la wanaita kwa lugha ya kitaalamu ya mambo ya climate change, masuala ya adaptation, mitigation, resilience. Hayo yote lazima dira yetu iyaangalie kwa sababu yana athari za aina yake, lakini pia yana vionjo hivyo vya kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo tunafurahi na tutakwenda kuitilia nguvu kweli kweli kama ambavyo tumefanya, kwamba itakuwa ndiyo msingi wa haya yote ambayo tunayazungumza.
Vizuri. Na mtafute role models, mseme wenzetu wale na wale na wale walikuwa katika hali yetu chini zaidi, wameweza kupanda na wanapanda haraka.
Vema kabisa.
Whether ni Vietnam, whether ni South Korea, whether ni Indonesia, they seem to be moving very fast.
Sawa kabisa.
Yeah. Na geopolitics katika position yetu hii, hii swala la kuwa na transit facilities, services ku service wenzetu ambao hawana access to sea, it can be a very profitable thing, lakini we have to be fast ku service mabarabara, reli na chochote kile tunachotaka kufanya, whether ni SGR, whatever it is, tuwe efficient na tuweze kushindana na watu wengine, mabandari yetu na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Ukiangalia hii dhana pana uliyoitoa hapa mwanzo, tunapotaka kujenga uchumi wa aina gani, unadhani uwekezaji katika maendeleo ya mtu, umesema kidogo, labda unaweza ukatuambia zaidi katika maendeleo ya mtu, kama utasema maeneo labda mahsusi au maeneo makuu, Unaweza katuambia nini kwa maana ya kuainisha kilichoko hapa kwetu nchini na vile vya kikanda na kimataifa?
Labda nilijibu hili or ni respond, maana sio kujibu
Ndio.
kwa njia nyingine. Ukisha define kwamba Tanzania hii yetu in 2050 tunataka tuwe wapi, kwa hizo human hizo index zote hizo za chakula nini nini nini, you still have to go further kusema katika ulingo wa dunia, ili tusije tukaonewe tukapokonywa hicho tulicho nacho, tunajiandaa vipi ili tuweze kujidefend, number one. Pili, tukitazama resources zilizoko hapa ndani, hii nguvu iko wapi? Tumeiorodhesha vizuri, tunaijua vizuri na tunaweza kuimobilize vizuri ikatuweza kuelekeza huko. Magusa ya maeneo kama ya madini, sasa tuna mafuta ya gesi hapo Mtwara, kuna mkaa hapo Ruvuma, na sasa hivi kwa sababu ya matatizo huko duniani tungeweza kutoa kwa haraka haraka, tungepata mapesa mengi. Tuna madini rare kama uranium ambao wakubwa wanahitaji, tunayo, lakini are we giving it away hivi hivi au tuna extract a price yetu kutuwezesha kupata nguvu ya ziada?
Ndio.
Lakini katika hilo nimepozi hili swala ambalo naona hujalijibu na nataka muende mlifanyie kazi.
Hilo unalolisema
Hilo linaitwa governance.
governance.
Hii governance side hii, Wachina wana mambo yao na political party lao ndio limeshika usukani. Hapa kwetu tumedeclare sisi democratic, na sasa hivi iko debate kubwa inaendelea hapa nchini. Mapati yaliyoandikishwa 20, zaidi ya 20 hivi, mkiandika vizuri huku, nani atasimamia hii kitu isibadilike? Hamuoni kwamba iko uwezekano kwamba tunafanya kazi ya panga pangua? Mimi sisemi tusijaribu, lakini ni vizuri wataalamu wakakaa, na ndio sababu nilisema kazi yenu ni actually more political, hiyo aspect hiyo, na uongozi wa nchi lazima ujitazame, useme tunafanya nini kuhakikisha kwamba once you have set the direction and you want to achieve A, B, C, D, hamna mtu atakayekuja kubadilisha badilisha mambo.
Ndio.
Sasa la pili, ningeshauri labda mtafute role models, maana njia nyingine ni kujilinganisha sisi na vinchi ambavyo vimehangaika nao lakini vimetoka haraka, ili mjifunze kwao kwamba walifanyaje. South Korea kwa mfano, wamefanyaje wao katoka kule walikotoka mpaka sasa hivi, ambao ni developed country. Hiyo Wachina tuwaache, maana ni wakubwa sana hao, lakini we have to have role models. Vietnam ilipigwa vita ile mpaka Wajerumani nani wa Amerika wakamwaga sumu kule na nini na nini, but it's now up and it's moving very fast, faster than us. Hata kwa vigezo hivi vya kusema sijui low income group au nini, they are moving much faster kuliko sisi. What have they done? Ni leadership, na leadership ambayo haiyumbi.
Sawa kabisa. Ndio. Mheshimiwa, tunakushukuru. Kama una lolote la mwisho unaweza kutuambia, tutashukuru.
La mwisho ni hili la I don't know what you can do. Kuna maneno kila wakati kati ya muungano, Zanzibar, bara, bla bla bla. We are wasting time.
On minor issues ya hii ni nchi mbili au ni nchi moja, what is important ni umoja wetu tuweze ku move to center stage na dunia na tuweze kupaa zaidi. Mimi kwa maoni yangu ndio hiyo. Sasa how you una overcome haya maneno ambayo yanazunguka huko mtaani na kwenye politics na nini na nini, the power that be, tutazame ndio na mueducate watu waende waone wenzao, ndio,
Ndio. Ndio, na sawa sawa. Sawa sawa. Katika hilo ile tuliosema msingi mkuu kuna good governance na kuna unity kama ni sehemu muhimu sana ya maendeleo ya nchi yetu.
ndio, ndio, ndio,
Umoja wetu ndio nguvu yetu, na tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, wewe umekuwa consistent katika swala la muungano na umuhimu wa umoja na faida zake.
ndio,
Kwa hiyo hilo tunalichukua vizuri, ni jambo ambalo tumeshalizungumza, tumeliweka katika ule mhimili wetu mkuu, na sasa tunapata nguvu ya kwenda kwa kina, sio tu kusema kwamba unity ni muhimu, umoja ni muhimu, lakini kutafuta namna ambayo wananchi sisi wa Tanzania tutakuwa endelevu katika kubaini faida ndani ya umoja badala ya kujiingiza kwenye maneno madogo madogo ambayo hayana tija.
ndio.
Tunakushukuru sana kwa muda wako, na nadhani tumemaliza, tumechukua kumbukumbu ya kutosha. Tutatumia sura yako na sauti yako katika kazi zetu. Tunakushukuru sana, nadhani tumemaliza.
Basi nashukuru.
Asante mheshimiwa.